Timu ya Taifa Stars yashindwa kuendelea na CHAN baada ya kuondoshwa na Morocco, ambapo inaelezwa kwamba timu ya Taifa Stars, timu ya Tanzania yani maarufu kama Taifa Stars imeondolewa katika michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ligi ya ndani yani CHAN 2024 kwa kufunga goli moja dhidi ya Morocco kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mfungaji akiwa ni Oussama Lamlioui. Hivyo Morocco inatarajiwa kucheza na timu itakayoshinda kati ya Uganda dhidi ya Senegal. Wakati huo Madagascar ambayo imeiondoa Kenya yenyewe itacheza na mshindi wa mchezo wa Sudani dhidi ya Algeria. Wakati wengi wakiwa wanajiuliza ni kipi ambacho kimeikwamisha timu ya Taifa Stars, wakati kwa wachezaji wa ndani timu hiyo imesheheni vipaji kibao ambavyo vipo vingeweza kusaidia, huku wengi wakimshukia kocha wa timu hiyo kwa kumpongeza kwa kudai kwamba amejitahidi kwa kuwa ameweza kuifanya iweke historia nchi ya Tanzania kwa kuweza kufika robo fainali michuano ya CHAN, lakini huku akimkosoa vikali kutokana na uhitaji wa kikosi chake kwa kudai kwamba aliita kikosi ambacho kilikuwa kifinyu, ambacho kilikuwa hakijitoshelezi, hivyo na kuwaacha wachezaji wengi ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuivusha Taifa Stars, huku wengi wakimpa lawama Clement Mzize kwa kudai kwamba Clement Mzize kuna wakati alikuwa anajisahau kabisa kwamba yupo uwanjani na kufikiria vitu vingine, ndio maana aliweza kukosa magoli ya wazi, na ndipo ambapo wadau wakaweza kudai kwamba sio mbaya tuweze kutafakari, tuangalie mbele ni nini ambacho tutakifanya, na hii inaweza kuwa ni funzo kwa kuwa hata Simba kabla ya kufika fainali imekaa robo fainali klabu bingwa takriban mara nne, lakini ikakaa robo fainali shirikisho mara moja na ikaja kuingia fainali. Hivyo hata Taifa Stars kuingia robo fainali inaweza kuwa ni hatua mojawapo, kwa kuwa unakuwa umejifunza ni nini ambacho kinafanyika na ni wapi, ni wachezaji wapi ambao wanakuwa wanahitajika.